Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Februari 9, 2025, siku ya Jumapili asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari kubwa inayosema haya hapa mambo sita yanayogharimu maisha barabarani. Hilo ni gazeti lako la Nipashe, haya hapa mambo sita yanayogharimu maisha barabarani. Lakini serikali yafunguka upatikanaji wa ARV, yasisitiza haziuzwi. Serikali yafunguka upatikanaji wa ARV, yasisitiza haziuzwi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini njia sahihi ya kumaliza mapigano DRC ni hii. Hiyo ni wakuu wa SADC wasema njia sahihi ya kumaliza mapigano ya DRC ni hii. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Nipashe ukurasa wa mbele. Na bado kuna habari inasema watiwa mbaroni tuhuma za kugushi risiti ya TRA kisha kujipatia mamilioni. Watiwa mbaroni tuhuma za kugushi risiti ya TRA kisha kujipatia mamilioni. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Nipashe kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti ya Nipashe, tuangazie kwenye gazeti lako la Mwananchi lenye linaanza na habari kubwa inayosema wakili akwama kumwondoa Dr. Mpango ofisini. Wakili akwama kumwondoa Dr. Mpango ofisini. Lakini wito wa marais kwa DRC na M23. Wito wa marais kwa DRC na M23. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi. Katika bunge la ela la kosa fedha la hairishwa. Lakini tabia weza kununiana inavyonyumbisha taasisi ya ndoa. Tabia ya wenza kununiana inavyoyumbisha taasisi ya ndoa. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari tukiangazia kwenye gazeti la Machinga sauti ya wanyonge lenye habari kubwa inasema Dr. Kikwete ampongeza Rais Samia kwa jitihada zake za kuboresha elimu nchini. Dr. Kikwete ampongeza Rais Samia kwa jitihada zake za kuboresha elimu nchini. Lakini Waziri Jafo atangaza msimu mpya ununuzi wa mazao. Waziri Jafo atangaza msimu mpya ununuzi wa mazao. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga sauti ya wanyonge. Lakini habari kubwa ni Afrika yalaani machafuko DRC. Afrika yalaani machafuko DRC. Rais Dr. Samia azihakikisha East Africa na SADC kuwa Tanzania itaendelea kutoa ushirikiano, mgogoro unaendelea DRC. Lakini Ruto asema mgogoro huo hautamalizwa kwa kutumia silaha bali kwa njia ya kidiplomasia kupita mazungumzo. Lakini Dr. Mnangagwa asema mgogoro wa DRC kuathiri bara zima la Afrika. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Machinga. Lakini Wasira, CCM imedhamiria kuleta mapinduzi katika maisha ya mwananchi. Huyo ni Wasira asema CCM imedhamiria kuleta mapinduzi katika maisha ya mwananchi. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Machinga sauti ya wanyonge. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti la Habari Leo lenye habari kubwa inasema Kikwete ataka CCM kujipanga vyema uchaguzi mkuu. Kikwete ataka CCM kujipanga vyema uchaguzi mkuu. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini ukurasa wa 7 wa gazeti lako la Habari Leo kwenye ukurasa wa mbele inasema Majaliwa anwani za makazi kuimarisha usalama na uchumi. Hiyo ni Kassim Majaliwa asema anwani za makazi kuimarisha usalama na uchumi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini habari kubwa ni mgogoro DRC. Kumradhi, habari inasema ni mgogoro DRC, SADC East Africa zaazimia mapigano kusitishwa. SADC East Africa zaazimia mapigano kusitishwa. Lakini Samia asema Tanzania msingi wa amani DRC na Afrika. Samia ni msingi wa amani DRC na Afrika. Lakini Wasira awajibu wanaopinga mafanikio. Huyu Wasira awajibu wanaopinga mafanikio ya serikali. Lakini Dr. Mwinyi ateua, ukurasa wa 4 anasema Dr. Mwinyi ateua kamishna mpya ZRA.
Dr. Mwinyi ateua kamishna mpya ZRA. Habari inaendelea kwa kina ukurasa wa 4. Lakini serikali ARV zipo za kutosha haziuzwi. Hiyo ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yatoa ufafanuzi kwa kile kinachovuma kwa kukosekana kwa ARV na kuwa zinauzwa. Lakini serikali yatoa neno kusema ARV zipo za kutosha haziuzwi. Hilo ni gazeti lako la Habari Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Mzalendo lenye habari kubwa inasema Wasira ashusha nondo kwa wananchi Tarime. Lakini East Africa SADC watoka na maazimio mazito. Lakini Majaliwa ataja faida 5 uwepo wa anwani za makazi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mzalendo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Zanzibar Leo lenye habari inayosema Dr. Samia ataka suluhu DRC, ZRA yapata bosi mpya. ZRA yapata bosi mpya. Bei ya petroli dizeli yapanda. CCM ni chama cha sera. Huyu Dr. Nchimbi asema CCM ni chama cha sera. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti lako la Kiongozi lenye habari kubwa inasema TEC kuja na mfumo wa afya wa Kikatoliki. TEC kuja na mfumo wa afya wa Kikatoliki. Askofu Ngengele aeleza hali ya usalama Goma DRC. Hiyo habari kwenye gazeti lako, gazeti la Kiongozi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana sasa na kusoma magazeti kwenye kurasa za mbele, tuangazie kwenye michezo na burudani. Tunaanza na gazeti lako la Nipashe lenye habari kubwa inayosema Simba ina matumaini ubingwa. Simba ina matumaini ya ubingwa. Kocha wake Fadlu akataa ofa ya FAR Rabat. Lakini Yanga kicheko sare ya Simba. Yanga kicheko sare ya Simba. Ya habari kwenye gazeti lako la michezo, gazeti la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye michezo naandika Twiga Stars kambini leo kujiandaa na WAFCON. Twiga Stars kambini leo kujiandaa na WAFCON. Lakini Zanzibar kuimarisha utalii wa michezo Marine. Mashindano ya taifa ya mbio za nyika ya Otambawa. Lakini Amorim atetea uamuzi wa kumchezesha Dogu kulia. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini kwenye gazeti la Mzalendo linaandika makocha Yanga wamuibua Molin. Makocha Yanga wamuibua Molin. Lakini Morrison kuikabili Fountain Gate. Morrison kuikabili Fountain Gate. Dogo Pepe awangukia mashabiki. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Zaia Mzalendo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo kwenye michezo linatoa habari na kuandika timu ya taifa ya ngumi wanawake yatajwa. Timu ya taifa ya ngumi wanawake yatajwa. Lakini kocha mpya Yanga awaza makubwa. Kocha mpya Yanga awaza makubwa. Lakini Taifa Stars Kongo shakani Machi 17. Lakini kwenye gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti linaandika Ahmadi amtisha Fadlu. Ahmadi amtisha Fadlu. Lakini kuna habari inasema Simba ngoja tuone. Simba sema ngoja tuone. Lakini mkasa wa Boko Arusha. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga linaandika Dube Aucho Musonda watoa zawadi ya mpira kwa wanafunzi wa miaka 90 Yanga. Dube Aucho Musonda watoa zawadi ya mpira kwa wanafunzi kwenye miaka 90 ya Yanga. Lakini Dewji awataka Simba watulie. Dewji awataka Simba watulie, awaambia wasivurugwe na mjadala wa Chasambi wakatoka mchezoni. Lakini Azam FC wageni wa Pamba Jiji Mwanza leo. Azam FC wageni wa Pamba Jiji Mwanza leo. Lakini Namungo kukiwasha na Dodoma Jiji leo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Machinga kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Machinga kwenye kurasa za michezo ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.